السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
نحمد الله تعالى ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hatuna budi illa kurejesha shukrani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote alizotuneemesha. Tukirudi wiki mbili au tatu nyuma, tulikuwa tukiendeleza silsila ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa haraka haraka kukumbusha, tulianza na Ibrahim alayhi salam akimwacha Hajar na Ismail Makka. Tukaona jinsi Jurhum walivyoingia Makka, tukaona jinsi Jurhum walivyotolewa Makka, tukaona jinsi Khuzaa walivyoingia katika pawa, na tukaona jinsi walivyotolewa. Tulimwona Qusay bin Kilab, tukamsoma Hashim, tukamsoma Abdul Muttalib, tukamwona Abdullah ambaye ni babake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na jinsi alivyooa na mambo ambayo yalitokea. Alafu tukaona jinsi Uyahudi ulivyoingia katika sehemu ya Waarabu, Unasara na ibada ya masanamu. Tukaona kisa cha Ashabu Fil na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa, kisha kulelewa na Ummu Ayman, Suwaiba al-Aslamia, Halima as-Saadia, akarejeshwa kwa mamake. Wakati wanarudi kutoka Madina, njiani Abwa, Mtume na miaka 6 hapo, mamake anaaga dunia. Kisha Mtume analelewa na babu yake Abdul Muttalib. Mtume akifika umri wa miaka 8, babu yake pia anafariki. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alelewa na ammi yake Abu Talib. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah alimwokoa na tabia zote chafu. Mtume akawa ni mwenye tabia nzuri, ni mkweli, mwaminifu, mpaka watu wote wa Makka wakimwita as-Sadiqul Amin. Kana yar'a, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichunga alghanam, mbuzi na kondoo, li ahli Makka fi sigharihi, akichunga mbuzi na kondoo za watu wa Makka wakati Mtume alikuwa na umri mdogo, na walikuwa wakimpatia ujra, wakimlipa kwa hilo. Safari ya kwanza ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa tukumbuke sasa yaishi na ammi yake Abu Talib, alipokuwa na umri wa miaka 9 mpaka 13. Imekuja riwaya zikisema akiwa na miaka 9, wengine akasema miaka 12, wengine 13. Ala kulli hal, katika umri huu mdogo Abu Talib asafiri kwenda Sham kwa ajili ya biashara. Sasa hii ni safari ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam atoka Makka aenda Sham na ammi yake Abu Talib. Njiani Wakakutana na rahib, mwanachuoni wa Kinasara aitwa Buhaira. Watu walikuwa wakisafiri kila siku, lakini haijawahi kutokea huyu Buhaira akaalika watu chakula. Sasa amekaa kwenye kanisa lake atizama kwa mbali, au na msafara, na akaona mambo katika msafara ule, aona pana kijana mdogo, jua kali, lakini mawingu yanamhifadhi huyu kijana na ukali, na yamhifadhi na lile jua. Wakaja mpaka akafika karibu na kanisa la Buhaira, wakakita kambi chini ya mti. Watu wote wametangulia mpaka wamefika kwenye mti, ameacha Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake na mtoto mdogo. Akifika amekaa sehemu hakuna kivuli, ule mti ukasogea na ukampatia kivuli Mtume sallallahu alayhi wasallam. Buhaira atizama, na alikuwa na elimu ya ahlul kitab, ana elimu ya kitab na elimu ya Kinasrania, ajua alama za nubuwa. Sasa akitizama msafara aona pale pana jambo, akaenda akawaambia, na waalika nyote kwa ajili ya chakula, kibarukum wa sigharukum, ibadukum wa hurraukum, wakubwa wenu na wadogo wenu, watumwa wenu na wale huru, nyote nyie nawaalika chakula. Wakaja sasa, wakati wanakula anashangaa, mbona zile alama sizioni? Akauliza, je, kuna yeyote kati yenu ambaye hayuko hapa? Wakamwambia ndio, ghulaman, kijana mdogo, na amejitenga kwa sababu ni mdogo kiumri. Akawaambia, mwiteni na yeye pia aje. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Buhaira amtizama sasa, aona zile alama zote. Watu walipomaliza kula wakaondoka, akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, nakuapia kwa jina la Lata na Uzza, naomba usinifiche chochote. Mtume akamwambia, usiape kwa Lata na Uzza, hakika mimi nawachukia hao. Akasema, basi billah, kwa jina la Allah nitakuuliza maswali na naomba usinifiche chochote. Akamuuliza kuhusu ndoto zake na maisha yake na mambo ambayo anayaona na mambo yake ya kila siku, na akamtizama kwenye mgongo wake akaona pana alama ya khatamu nubuwa baina ya mabega yake mawili. Akamuuliza Abu Talib, huyu ni nani kwako? Asema huyu ibni, ni mtoto wangu. Buhaira akamwambia, haa, si kweli unayoniambia. Abu Talib akamwambia, huyu ni ibnu akhi Abdullah, ni mtoto wake ndugu yangu. Akamuuliza, babake yuko wapi? Abu Talib amjibu Buhaira akamwambia, babake alifariki wakati huyu mtoto yupo katika tumbo la mamake. Buhaira akamwambia, alikuwa anataka kusikia hii. Sasa mchukue huyu mtoto wako, rudi naye ulipotoka, kwa sababu kuna wengi ambao wanamtafuta. Huyu ana sha'nun adhim, ana cheo kikubwa. Huyu atakuwa na future kubwa, yani atakuwa na cheo kubwa mbeleni. Mchukue urudi naye. Wenzangu wakiona nilichokiona mimi watamdhuru huyu. Abu Talib akamchukua Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi naye Makka. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza Mtume kusafiri kwenda Sham. Sasa tunasema kwa Mtume alikuwa ni as-sadiq, ni amin, ni mkweli, ni mwaminifu. Alipokuwa na umri wa miaka 25, Khadija radhiyallahu anha alikuwa ni mwanabiashara na alikuwa akiajiri wanaume kumfanyia kazi biashara yake. Sasa aliposikia Uaminifu na ukweli na tabia nzuri za Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamchagua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad ikhtarathu al-Khadija, Khadija radhiyallahu anha alimchagua Mtume liannaha sami'at, kwa sababu alisikia biakhlaqihi, kwa tabia zake nzuri, wa amanatihi, na uaminifu wake, akamchagua na akampatia uongozi wa biashara yake. Sasa mara ya pili sasa Mtume asafiri kwenda Sham kwa ajili ya biashara. Ameondoka Mtume na kijakazi cha Khadija aitwaye Maisara, wakaenda Sham, fabaa wabtaa, wakanunua na wakauza. Farajau biribhin adhim, wakarudi Makka wakiwa na ribh, profit kubwa sana. Wakirudi kwa Khadija, Maisara amweleza Khadija radhiallahu anha yote aliyoyaona katika msafara huo, kwa uaminifu wake, ukweli wake na mambo yote aliyoyaona. Sasa yapi yalitokea baada hapo? Naktafi bihadha alqadar. Nasalu Allah tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.